Sasa hivi muonekana kama yuko na maisha fulani hivi mazuri mara baada ya kupewa gari na Zuchu na nini na nini. Madili sasa hivi amekuwa anaitwa katika matamasha ikiwemo Nandy Festival, tumemuona Anjella. Kuna namna ambavyo alivyokuwa Konde Gang labda alikuwa akibaniwa na kupata deals na shows kama hivyo sasa hivi,
Kwani alipokuwa Konde Gang alikuwa afanya show, alikuwa anafanya show. Deals zilikuwepo. Ya, wamepishana kauli kwa vitu vingine tu, sio kwamba eti kwamba alikuwa afanya show, hapana. Show alikuwa anafanya.
lakini kuna vitu ambavyo alipewa baada ya hapo akapokonywa.
Hajapokonywa, yani unaweza ukapewa kitu kimekataba, unaweza ukapewa kitu tembelee lakini sio cha kwako. Umeshaelewa? Na unaweza ukapewa kitu cha kwako lakini kwenye kutoka ukawa na hasira ukakiacha ukasusa. Hiyo vitu vyote vinawezekana, lakini yule hajapokonywa. Yeah. Kaacha tu mwenyewe gari, gari si zipo hizo.
Hii gari aliyopewa sasa hivi na Zuchu 100% ni ya kwake.
Sisi hatujui hivyo vitu kwa sababu gari yenyewe kwanza ni ya zamani. Ya, gari namba D, tena D ya mwanzo kabisa, sio kitu kibaya. Zuchu ameplay part yake, ametengeneza brand, ameonekana kwamba Zuchu labda ni mkubwa. Pia anamuua kwanza kimziki kuonesha kwamba ni mdogo, lakini pia anatengeneza brand yake Zuchu. Kwamba mimi vitu vya milioni 10, milioni 8, milioni 7 hivi sio issue. Yeah.
Kumbe gari ni ya zamani kabisa namba D ile.
Gari namba D mimi mbona nimekuta sehemu inaoshwa ile gari mzee, gari inaoshwa. Mabampa amefumuka fumuka afu yuko nayo yeye, yuko na jamaa mmoja yule mchora matatu.
Acha.
Gari imekuta pale inaoshwa pale, kuja watu kufunga mabampa, wameshindana bei 30,000 tufunde, ameondoka. Yaani 30,000 ya kufunga mabampa, mabampa ameachia hawana. Na gari alikuwa yuko nayo yeye. Gari alikuwa amempa yule mchora matatu. Tatizo la sisteri nilo akiwa na gari anaacha mikono, yani mikono mingi sana huwa inaendesha gari.
Yeah.
Wakati gari huwa haihitaji mikono mingi. Gari faragha kwanza, unaweza kaacha vitu vyako kwenye gari, unaweza kusahau mafuta, unaweza kusahau perfume na vitu kama hivyo. Kwa hiyo gari ni faragha, lakini ile gari anaichukulia kama sijui kitu gani. Mtu yoyote
Anagawa. Kitaka tu bwana nitakupiga msele.
anakupa anakupa anakupa. Wakati ile gari yenyewe sio amepewa bure. Hapana, ile gari ataifanyia show, atalipa hela kupitia show atazokuwa anazifanya. Apewe bure.
Yaani ina maana kuna mkopo hapo.
Sasa nafikiri atapewa gari.
Hebu tusanue bwana.
Hawezi kupewa gari bure ndugu yangu bana. Sisi tunakwambia na hela hiyo kumpa gari bure.
Sasa si upendo, dada wanapendana.
We subutu. Unatoa milioni 10 mpe ile T.
Upendo bwana, wasanii wa kike wameamua.
Asubutu, sisi ndo tunajua maisha ya muziki, hamna lolote pale. Fix tu. Sasa anaweza kampa kimikataba. Unaweza kushangaa Anjella kadi hana au kadi anayo lakini kuna show anatakiwa azifanye, wapunguze kidogo hela. Mambo ndio hivyo.
Kumekucha Konde Gang sasa hivi nimeona Ibra Design kama ametaka kutizi ngoma mpya hivi na Harmonize naye tayari kuna dude limeachiwa huko. Hakuna gap mbona sasa hivi, hakuna kupumua, watu hawapumulishwi kabisa.
Wana uwezo, na mimi nasemaga kila siku kwamba sifa kubwa ya Konde Gang ni kasi waliokuwa nayo kwenye kutoa ngoma. Bro, kuna gang, kuna makundi hapa, kuna rebo hapa zinamiliki wasanii zaidi ya 5 6. Uchanganye ngoma zao zote, hawafiki ngoma za Konde Gang. Konde Gang wanaachia ngoma kila siku, kila siku, kila saa. Wanaachia mangoma, utapenda hii, utaacha hii, utapenda hii, utaacha hii, sababu sisi tunataka tupate chakula. Chakula cha ubongo ni muziki. Umeshaelewa, ukae refresh. Umeshaelewa, upate nathaa, upate baadhi ya maneno ambayo ulikuwa huwezi kuyafikiria kichwani mwako, unakuta na msanii analimba. Umeshaelewa? Ya. Kwa Konde Gang sifa yao kubwa kwanza kuachia ngoma back to back. Wana uwezo. Harmonize ana ngoma zaidi ya 3000. Sijui hata zitaisha lini.
Hizo ambazo bado hazijatoka.
Zaidi ya ngoma 3000.
Acha bwana kubanga.
Hiyo anarekodi kila anapokaa. Yaani kila sehemu.
Yaani yule ni mtambo wa nyimbo. Kwenye mpira kuna watu wanaitwa mtambo wa mabao.
Yule ana balaa, yule ana muda wa starehe, ana muda wa nini tofauti na maisha yake ambayo unamuona hivi. Harmonize anapenda kurekodi, yani hakuna starehe yake kubwa kama kurekodi. Ana mangoma yule ndugu yangu mpaka basi. Ngoma zaidi ya 3000 mimi nakwambia.
Zipo kabatini.
Oh, ni anaachia ngoma 5 5 4 4 6 6. Yaani hawezi kuachia ngoma moja Harmonize. Sababu ngoma ataziachia lini?
Sio kwamba watu watamchoka sasa bwana, mbona kila siku
Hamna cha unamchokaje wakati mtu anabadilika mziki? Anaweza kaachia ngoma hata 50 ndani ya miaka miwili. Alafu hakuna ngoma inayofanana na mwenzake.
zote tofauti.
Wewe si unasikiliza ngoma za Harmonize, hakuna mambo ya kukopi wala kusample wala nini.
Hakuna mambo ya kukopi nini.
Huu mdundo unapigwa hivi, huu mdundo unapigwa hivi, mdundo hivyo.
Huyu jamani genius kiasi hichi.
Mimi sijategemea kama kipindi hiki cha karibuni angetoa nyimbo kama You Better Go. Bonge moja la ngoma, yani bonge moja la Bongo Flava. Yaani nikaa nikisikiliza nasema nina haki ya kumshabikia huyu jamaa. Anaandika sana, anaimba sana. Yaani ukisikiza ile You Better Go, da, hey. Yule jamaa ni noma sana.
Kuna kitu mle ndani.
Noma sana, noma sana, noma sana.
Afa wai. Ah, yule mwamba ana hasira sana na mziki ndugu yangu. Da! Anajua sana ya.
Hataki kusearchiwa simu yake bana eh.
Hataki kusachiwa simu yake, lakini jamaa ana uwezo mkubwa sana wa kuandika, ana uwezo mkubwa wa kufanya kila kitu. Kwanza ana uwezo mkubwa hata wa kuimba, yani sio kuandika tu, hata kuimba. Wakisema wakae washindani kuimba hawamwezi.
Performance zile za live.
Yeye jamaa noma sana. Yeah. Tunamshabikia mtu sahihi kabisa. Alafu ni msanii fulani hivi ambaye mimi naona ametengeneza career yake. Yani ujue tutaongea tukiubishi, kiushindani, kinini. Lakini sasa hivi Tanzania msanii mwenye mashabiki wengi namba moja ni Harmonize. Unaweza usinielewe bro. Sasa hivi Tanzania msanii mwenye mashabiki wengi ni Harmonize. Na ndio maana unaona jamaa upande wa pili anatapatapa sana, anatumia nguvu sana, anatamani kurudisha watu wake. Watu wameshaenda na maji. Watu wameshaloea kwa Harmonize. Umeshaelewa?
Ina maana Harmonize alipoondoka Wasafi ameondoka na kijiji chake.
Harmonize, yani mimi nakwambia unaweza uchukue show ya Asake wa Tandale umwekee hapa. Uchukue show ya Tembo hapa pembeni. Kusiwe na msanii yoyote wa kwenda kufanya backup, sijui msanii kusiwe amemwalika nani, amemwalika nani, kusiwe, wafanye wenyewe. Konde anajaza kuliko ujamaa.
Ili una hakika nalo?
Nina hakika nalo, na kama inawezekana angetafutwa promoter au angetafutwa mdhamini wakaandaa hilo pamba. Ninaamini Konde anajaza kuliko ujamaa. Na nimefanya research. Matamasha ambayo yamejaza watu ya Yanga nini siku ya Mwananchi au Yanga Day ni matamasha ambayo Harmonize amehusika. Haijawahi kutokea siku ya Yanga Day ijae zaidi ya siku ambayo Harmonize yupo. Haijawahi kutokea Yanga Day ya hivyo.
Pia msimu huu kuna comment zilisema bwana jamaa amezingua mle.
Haijalishi amezingua kesho, amezingua kinini, kwa sababu Harmonize anaipenda Yanga. Kwa hiyo pale anaimba, lakini pia ana play part kama shabiki, umeelewa? Yaani pale yuko nyumbani.
Kuna muda anajisahau, anajiona kama shabiki tu.
Pale yuko nyumbani, umeshaelewa. Konde pale yuko nyumbani, ndio maana anajiachia. Umeelewa bana? Lakini kiupande wangu mimi sisemi kwamba mashabiki pale wanamfuata Harmonize. Lakini Harmonize ana upepo. Yaani hiyo ndio point yangu kwamba sasa hivi Harmonize ana upepo.
Kwa maana unataka kuniambia sasa hivi Tanzania katika zile top artist
Namba moja ni Harmonize.
Yeah. Angalia kilichofanyika Songea, sawa. Watu wameenda pale kwenda kumsikiliza mama, watu wameenda pale kwa niaba ya mama, lakini angalia jinsi watu walivyokuwa na love na Konde. Yaani sawa, sisi tumekuja hapa kumsikiliza mama, lakini mbona mna vibe sana? Yaani kama mmekuja hapa kwa vitu vyote viwili, kwamba mna budget ya Konde, yani kwamba hapa leo tunaye hapa Konde Boy ndugu yetu.
Mpaka ikieleweke.
Hapana, Harmonize ana upepo sana mwanangu. Mimi nimefanya research bro, nimekaa nimeangalia, nimegundua kwamba kwa sasa hivi Tanzania msanii mwenye mashabiki wengi ni Harmonize. Na ndio maana upande wa pili mara ngapi wanatoa ngoma zinadunda. Udundaji wa ngoma za upande wa pili ni sawa na udundaji wa ngoma za Konde. Utagundua kuna tofauti. Ngoma za Konde zipo ambazo zinadunda, lakini bado watu nakuwa zishawafikia. Upande wa pili ngoma inadunda, mtu hajui kabisa kama kuna msanii ametoa ngoma.
Femi nini hizo?
Ah, sasa hiyo ngoma si ndio imedunda namba moja kabisa kwa kudunda hiyo. Hiyo ngoma imeenda wapi sasa? Imekalishwa na Dula, wamekaa pale juu sijui siku moja sijui na masaa mawili sijui. Wamekuja wamepinduliwa kakaa na hiyo mitego. Angalia kwanza hata watu ambao wamewatoa pale. Na ukiangalia wao wanajifanya wana nguvu, wana media, wana wafuasi wengi, wana nini, wana nini. Angalia trending yao ambao wanaipata. Inafanana na hiyo nguvu waliokuwa nayo, ndio utagundua kwamba jamaa sasa hivi wamedrop. Wako wengi, wanachangiana, wanapostiana, wanasapotiana na ngoma ndio zinafikia pale.
Kuna kitu.
Hakuna kitu. Je, watu ambao hawasapotiani ngoma uwezo wao ni mdogo, media ziendi kivu na nini? Inakuwaje? Ndio maana nimefanya research nimegundua kwamba Konde ana nguvu sana kwa sababu Konde Ibra ametoa ngoma hapa Tubariki na Billnass na Whozu imeondoka. Ibra akafanya ngoma na Dayo imeondoka. Konde kaja mwenyewe na You Better Go imeondoka. Sherehe imeondoka. Ujana ndio usiseme. Ile ya kwanza aliyoimbia Yanga imeondoka na ya pili ujana yenyewe imeondoka.
Pili, yani kile anachokigusa kina
Twende upande wa pili, kuna ngoma imetoka kule ya Yami na Mbosso imekufa. Jux na Diamond imekufa. Ngoma nyingine alifanya Diamond na Zuchu, kama akijatokea kitu. Ngoma imetoka juzi ya Lava Lava Alitoa nyimbo hapa juzi baada ya maji, sio kitu gani, sio kingine akatoa hapa. Imekufa. Umeshanaelewa? Yule nani msanii wao nani, D-Voice katoa ngoma imekufa.
Voice na madawa mafuta tena.
Ngoma gani zilizofanya hapo? Katika hizo ngoma zote nilizokutajia hakuna ngoma iliyofanya vizuri. Angalia nguvu waliokuwa nayo, alafu angalia ngoma zinapofika. Ndio maana nakwambia sasa hivi kwangu mimi, kwa research hiyo ambayo ninaiona na Harmonize ambaye hana media, hana kitu chochote, na ngoma zake zinapofika, manake Harmonize sasa hivi ndo ana mashabiki wengi kuliko msanii yoyote. Harmonize ndo msanii ambaye anapendwa sasa hivi, na ndio maana mchunguza sana. Sisemi kwa kugombanisha au kwamba labda ukiangalia hata serikali haimchukui msanii ambaye hana nidhamu, haichukui msanii ambaye hakubaliki. Si unaona sasa hivi ambapo wanaondoka na Harmonize,
Kila show ya mama.
ni msanii ambaye anapendwa, hana nidhamu kwenye uvaaji, hana nidhamu kwenye unywaji, hana nidhamu mdomoni, hana nidhamu anavyocheza mziki wake. Yaani ni msanii ambaye anafurahisha kiukweli, sio mpotoshaji wa jamii. Kuna wasanii ni wapotoshaji wa jamii.
Mama Samia amekuwa akifurahi sana na staili ya Harmonize anapokuwa anajitupa anaruka namna gani.
Ndio tunataka mziki hivyo, tuoneshane mziki, tusioneshane, tusitumie nguvu kama zamani. Yaani kwa sababu wewe una vitu fulani au una majority ya watu ndio mkandamize mtu. Hapana, kila mtu aoneshe uwezo wake kwa nafasi yake. Kwa sasa hivi Harmonize lazima tukubali ndiyo msanii namba moja Tanzania, tutake na tusitake, huo ndio ukweli.
Yaani alipokuwa Harmonize mashabiki wataruka wataruka tu.
Wewe angalia, wewe fanya tu research. Mimi nafanya research za kawaida tu bila kuingia mtandaoni, bila nini. Ukiangalia numbers hautapata hilo jibu, kwa sababu wao wako wengi na ukichanganya namba zao ni lazima watazidi. Lakini ukienda kuangalia uwezo wa yaani ukiangalia mtaani watu ambao wanavyo vibe na nini na nini, utagundua tu kwamba jamaa ameondoka, ameenda. Sasa ndio msanii namba moja sasa hivi Tanzania, tutake na tusitake. Huo ndio ukweli.
No doubt.
Inauma, lakini utafanyaje? Harmonize anatoa ngoma haziendi mbali, sawa, zinakuwa zinafika sehemu ambayo zinafika za kwenu nyinyi. Zinapofika ngoma za Harmonize nyinyi za kwenu zinafika, sio mbali. Nyinyi za kwenu kuna ngoma iliyofika kwenye ujana. Sawa, Harmonize ngoma zake haziendi. Kuna ngoma iliyofika kwenye ujana? Hakuna. Ngoma yao hii moja, yes, yuko Masava, ina mwaka sasa hivi na hawana ngoma nyingine yoyote, na ile ngoma ndio ya kwanza na ndo kabuli.
Yaani hakutakuwa na hiti nyingine yoyote
Hawezi, kwa sababu ile ngoma ukiachana na kwamba eti swala la hit, ile ngoma sio kwamba imehiti sana, ile ngoma imelazimishwa. Imelazimishwa kuhiti. Mtu anaenda kwenye mama club anawapa madj wapige, anaenda kukutana na wachezaji anaambia play, wanacheza wote ngoma, wanafanya nini, ngoma imelazimishwa kwamba ifike. Sawa, imefika hapo unapotaka ifike, au kama imefika, una ngoma gani itakayokuja kuzidi hiyo? Ana ngoma yoyote atakayofanya zaidi ya ile, kwa sababu inatakiwa afanye ngoma kali afu atumie nguvu kama ile. Hawezi kutumia nguvu kama ile tena.
kuizidi Komasava. Kwa sasa hivi hatufananishi tena kwamba
Ndio basi, yani ndio basi, hapo ndio shughuli ya muziki imeisha hapo.
kwa huu ndio mwaka wa mwisho wa kimuziki kwa Diamond.
Ala, hapo shughuli ndio imeisha hapo.
Mbona tunaambiwa kuna midude kibao huko, akina Stukiza wanatuambia ipo midude kibao international.
Hakuna mdude yoyote international bwana, wewe atachia ngoma na Diddy au atachia ngoma na nani? Kwa sababu ili uachie ngoma ionekane kubwa na imeenda, yes, umefanya na Derulo. Anatakiwa kufanya na mkubwa zaidi ya Derulo, ambaye akafanya na P Diddy. Utampata P Diddy?
Ngumu.
Unampatia wapi sasa hivi P Diddy? Yuko jela, ashakamatwa.
Watampata, si wanaenda hadi chumbani.
Labda akarekodi huko, kwa sababu mambo sasa hivi ni nani, anaweza akarekodi huko akamtumia vocal. Kwa sababu si ndio washikaji zao hao kina P Diddy, kina Swizz Beatz, sisi kina nani?
Kwa wanaweza wakafanya hiyo collab.
Labda wafanye hiyo collab.
Lakini kwa maisha
Ah, hamna kitu tena. Nyanga nyanga oi. Ah, maisha ndugu yangu. Mimi nakwambia msanii, yani muziki sasa hivi ni wa Harmonize. Ndio msanii ambaye ngoma tu zinampeleka.
bila kutumia nguvu.
Ah. Achana nao wewe mwanangu.